Joy.
Jowi bwana, anasema Jowi.
Nuru ashaona tabu kwa hii dunia. Wacheni na Nuru.
Asanteni sana watu wa bunge ya Jacaranda. Mimi ni mmoja wenu hapa, nimekuwa nyumbani kwa shughuli za dharura na nimemaliza nyumbani shughuli, nikasema nirudi Nairobi, na nimerudi tupambane, na msimamo ni ile ile tu, one term kawaida.
Na nywele zote. MCA.
Mimi kama Nuru Okanga, kwanza before niingie kwa mada, nataka nishukuru my senior counsel Honorable Babu Owino, incoming governor wa 2027 in this county ya Nairobi, ambaye ameniongoza kwa kesi yangu ambayo imenisumbua kwa mwaka mzima mpaka tukaangusha mende kwa kabati.
Na nywele zote, nywele zote na kitu. Kabisa. Kabisa. Ah, walai.
Mende tumepigwa sweru zimeanguka chini zote. Leo mimi sio mfungwa, leo mimi ni mwana Kenya ambaye naweza tembea mahali popote, kwa sababu huko nyuma ningeenda airport ni travel nje wangenizuia, lakini sasa niko huru kupitia kwa Honorable Babu Owino na masenior counsel wale amekuwa nao 14. Na mimi nataka nishukuru hao masenior counsel 14 na pia nishukuru Babu Owino kwa kuongoza hiyo team ku make sure mende nimeangusha. Na pia mimi nilikuwa na maloya 14.
Hey.
Ukiongoza Babu akiwa hapo 15. Na pia nataka Mr. Speaker nishukuru yule mama ambaye amekalia ama ambaye alikuwa na kesi yangu. Ni jambo gumu sana mwanamke kuamua na hii serikali ya Kasongo ya kwamba Nuru Okanga hana mashtakiwa, aende nyumbani afanye shughuli zake. Na mimi kama Nuru Okanga haimaanishi venye nimefunguliwa hivyo nimekuwa huru ati sitaongea. Nitaongea kwa sababu mimi niko Kenya. Naogopa nini? Kwani kuna mtu ananibebea makende mimi? Mimi nitaongea na naongea kwa niaba ya Wakenya. Mimi siongei kwa niaba ya individual. Wale wanaongea kwa niaba ya individual, mtu mmoja pia watakuja waongee. But mimi kama Nuru Okanga, Mr. Speaker, nimeassure hata pale kotini ya kwamba nitazidi kuwa mwanaharakati kupigania hii demokrasi yetu ya Kenya na kupigania Wakenya. Mahali kuna kitu mbaya nitasema ni mbaya. Mahali kuna kitu mzuri nitasema ni kitu mzuri. Thank you, Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, Mr. Speaker, nimeona vijana wamechanganyikiwa, na vijana mpunguze bangi. Hii sarakasi mnafanya hapa yote ni ya kuvuta bangi. Na Ruto alisema ya kwamba akikutana na mtu ambaye anauza anakunywa madawa za kulevya anashika na nyonga. Kuja hapa Jacaranda, nyonga hizi vijana zinatumia madawa za kulevya. Kwa sababu nasema hivyo, Mr. Speaker, my reason ni hii. Mr. Speaker, kijana mzima mwenye ako na akili anaamuka asubuhi anasupport Oburu. Uko na akili gani wewe? Wewe uko na akili gani? Sisi ODM iko mara mbili. Kuna ODM ya wazee imejitenga inaongozwa na Oburu na wazee wenzake, na kuna ODM ya Owino Odinga, Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Nuru Okanga. Tuko saidi hii. Sasa Mr. Speaker, tunataka tuweke mpaka tuone kijana kama atapiga mzee angushe chini. Mr. Speaker, ile timu ambayo imeunda ODM ya wazee ndio imechangia Raila Odinga akaliza election ya hii nchi, wakina Junet. Pressure kwa Raila mpaka wamefanya Raila amekufa mapema. Tena anawekea huyu mzee pressure. Mzee hata kuongea hawezi ongea mzuri. Ali huyu anainua mkono huko nyuma, inua mkono. Sisi tumesema kama vijana ya kwamba hii nchi hatutaendelea kuongozwa na wazee. Enough is enough. Na election ambayo inakuja, majority kwa bunge watakuwa vijana, watakuwa vijana tupu, kwa sababu nyinyi vijana saa hii mnakula pesa. Kumbuka hiyo pesa inachangia mtoto wako hajasoma. Hiyo pesa yenye unapewa 200, dada yako nyumbani hajaenda shule kwa sababu 200.
150, 1000. Vijana, pesa ikikuja tukule, lakini kura pigia kijana mwenzako. Wacha wazee wakuwe advisor kwa serikali yetu ambayo inakuja. Oburu ni mzuri sana na anajiita dokta. Wewe Daktari Oburu, kaa chini kuwa advisor wa vijana. Ukiona mzee anapinga kijana, ana future na kijana. Wewe umeenda country bus, umekuta gari ingine haina hata mtu mmoja, na gari ingine imebakisha mtu mmoja ianze safari ya kwenda Western. Utapanda gani? Utapanda yenye haina moja? Akili yako ni mbovu. Mimi nitapanda hii yenye imebakisha mtu mmoja ili nifike nyumbani mapema. Mr. Speaker, ni summarize. Nataka ni summarize, Mr. Speaker. Nimeona mtu wa DC pia amekuwa hapa. Ameongea mzuri sana. Na mambo yako ni mzuri sana ndugu yangu. Enda usome katiba, utuambie mtu akishaimpichiwa atasimama kiti gani hii Kenya.
Hapo hapo hapo.
Enda uambie Gachagua akuwa advisor wa watu nyuma. Si kuse kupiga content ati anasimama president, asimame kwa nyumba yake.
Sana advice kuku.
Sheria yetu ya Kenya inasema waziwazi, mtu kishaimpichiwa huwezi simama kitu yoyote. Wakati Sonko alimpichiwa hii Nairobi, umeona Sonko akisimama kitu yoyote mahali? Rigathi Gachagua angojee miaka 10 akuja tupatane na yeye kama Babu Owino ameshaongoza na watu wengine. Mr. Speaker,
Order. Order. Haya, thank you.
Unasema
Order nani hapa mnapiga kelele sana.
Bwana Nur, nakuheshimu sana. Unasema kwamba Rigathi Gachagua hawezi simama kwa sababu amefail chapter 6 of the Constitution on integrity. Babu Owino alishoot mtu kwa club. Pia yeye ana fail chapter 6 of the Constitution.
Haya, ngoja ngoja.
Mr. Speaker, wacha nimjibu ndio ingine ikuje. Mr. Speaker, kuna watu wengi wameua watu hii Kenya. Hata kuna watu wengine wamechomea watoto kwa kanisa 2007. Sasa hivi wanatuongoza hapa.
Taja huyo jamaa.
Kuna mtu mwingine kule Bungoma alipiga mtu risasi akakufa. Kuna mwingine huko Mombasa amekufa. Kuna mwingine ameuliwa, Mluya mwenzetu Jirongo ameuliwa, amezikwa. Babu Owino, kama uko na evidence alipiga mtu risasi, koti iko open. Enda ushtaki Babu Owino kwa judiciary, watakusaidia. Sisi hatuna evidence. Wewe mwenye uko na evidence, enda law court ama uende high court, watakusaidia. Hapa hakuna court yenye unaleta mashtaka ya Babu hapa.
Order, order. Order.
Sawa sawa. Sawa. Order. Haya, okay, sawa. Kwanza tunashukuru Nuru amerudi, ametoka kwa ile shida alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa yeye na president. So kwa sababu president hakuwa na mashahidi, sasa hiyo kesi yake imeisha hivyo. Ya pili sasa, ile kitu nimefanya nimesimama pale ni kuambie na itoke kwa roho yako. Najua we ni political activist. Kuna ukianza kuna kitu umeongea hapo na lakini naona imetouch watu wengi sana hapa na ni kitu mbaya, nafaa tu withdraw tu kama uta withdraw, kwa sababu unajua mdomo yako inaweza kufunga ama inaweza kujenga. Ile kitu umeongea ya kwamba mambo ya bangi, ati vijana wa hapa hawache mambo ya bangi na ni machokora na Ruto akuja shike watu, unaona?
Order.
Sawa sawa, wacha niendelee. Unajua hii ni parliament, hii ni parliament.
Na parliament lazima mtu aongee maoni yake, si ndio? Na watu kama hao si wako na wameongea, lakini watu wananchi wamesema na mgani wamesema haikuwa hivyo vile amesema, si ndio? So kinye nilikuwa nasema, najaribu kusema Mr. Okanga, we ni political activist, lakini hapa Jacaranda ukisema kwa media na kila mtu nasikia.
Na Mr. Speaker, wacha nimjibu. Mr. Speaker, wakati kiongozi wa hii nchi alisema mambo ya madawa ya kulevya, hakusema kwa nyumba yake, alisema public. Na huyo kiongozi nafaa jue kwa cabinet yake kuna mawaziri wangapi? Wawili ambao wanashughulika na drugs. Aanze na wao kwanza. Ndio nimesema sijataja hapa mtu.
Kabisa.
Na wewe, umbwa ikibweka imepigwa, isipobweka haijapigwa. Sasa tutaanza na wewe kwa sababu umebweka, unajua
Kabisa. Kabisa. Chui. Chui. Chui.
haya.
Kenya is a constitutional country. Kenya is a democratic country.
Country si country.
Whichever the case, nipe nafasi niulize swali kwa sababu ya muda. Wewe umekuwa na kesi na rais, ulikuwa na nafasi ya kwenda mahakamani na kujieleza na mahakama ikakusikia na ukapewa haki yako kama mwananchi. Vile vile Gachagua ako na kesi kotini na iko in process. Acha tuongoje uamuzi ya mahakama.
Wacha nimjibu.
Usiseme kuna ule mwananchi mwenye ako na haki kuliko mwingine. Wewe na Gachagua kwa macho ya sheria nyinyi wote ni sawa, mtapata haki yenu, atapata haki yake venye umepata haki yako. Tupe koti nafasi yake ili aamue uamuzi yake. Uamuzi wa mahakama ya mwisho sisi tutakubali na hatuna shida nayo, lakini kwa sasa candidate wetu wa Mlima Kenya venye Wajaluo wako na Eliud Omolo, Wakamba wako na Kalonzo Musyoka, kila mtu ako na candidate wake. Wetu
Wewe nani?
presidential candidate na ni Mjaluo. Sema ni presidential candidate. Kalonzo Musyoka ni Mkamba, ni candidate wao. Matiang'i ni Mkisii, ni presidential candidate. Kwa saa hii sisi kulingana na mahakama Mlima Kenya candidate wetu ni Rigathi Gachagua. So tupe mahakama nafasi venye umepata haki yako kwa mahakama, pia upe mwananchi mwingine kama wewe nafasi ya nafasi.
Asante sana Mr. Speaker, ninaenda kukujibu na ukae pale usikize. Sijasoma leo lakini najua leo. Mr. Speaker, nataka nijibu ndugu yangu. Yeye anasema kwa saa hii na bado kwa saa hii the same time kesi iko wapi? Kotini. Sisi mimi najua kama Nuru Okanga in Mount Kenya kwa saa hii hakuna president candidate kwa saa hii,
Kabisa.
kwa sababu Rigathi Gachagua bado ako na mashtaka kotini. Kama kesho tutaamkia kesi kuwa imetupwa, tutasema Mount Kenya tuko na president candidate. But kwa saa hii tunajua mtu wa Mount Kenya ni kinara wa DCP. Umenisikia? So nyinyi watu wa Mount Kenya, endeni mchambue katiba mzuri na mpeleke watoto wenyu kwa shule ya law, wajue law ni nini. And Mr. Speaker, kuna mwingine I want to summarize ili watu wengine waongee.
Order, order, please.
Please, nitatoka nje ya mada kidogo. Nimeona Geoffrey Mosiria.